Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linawalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC siku ya Ijumaa Januari 31, 2025 hayana ukweli wowote. Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imetoa taarifa leo hii Februari 2, 2025 ikisema jeshi lake linalinda mipaka yake dhidi ya tishio lolote na kwamba haliwalengi raia. Na Rwanda imesisitiza kwamba tamko kwamba vikosi vya SADC vimo ndani ya DRC kutokana na mwaliko wa serikali ya DRC halina msingi. Katika taarifa iliyochapishwa baada ya kikao cha Ijumaa kilichohudhuriwa pia na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, marais wa Jumuiya ya SADC walipendekeza kwamba kuna wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi ndani ya DRC yaliyotekelezwa na jeshi la Rwanda RDF kwa kushirikiana na kundi la M23 dhidi ya vikosi vya SADC vinavyosaidiana na jeshi la FARDC na DRC katika jimbo la Kivu Kaskazini kwamba yalilenga hali raia. Kwa upande wake, Rwanda inasema kwamba SADC ilituma vikosi vyake chini ya mwamvuli wa operesheni ya kulinda amani ya SAMIDRC kwa ajili ya kupigana katika vita vya serikali ya DRC dhidi ya kile ambacho Rwanda inadai ni raia wake, ambapo Rwanda pia inasema kwamba kikosi cha SADC kwa pamoja na jeshi la FARDC vinashirikiana na jeshi la Burundi, kundi la wapiganaji la FDLR na mamluki kutoka Ulaya katika mzozo huu, na hawapaswi kuwa mashariki mwa DRC kwani wanachangia katika matatizo ambayo yamekuwa yakitokota kwa muda. SADC imependekeza vikosi vyake kuendelea kuhudumu mashariki mwa DRC, huku viongozi wa jumuiya hiyo wakisema kwamba japo majukumu ya kikosi hicho kilichotumwa DRC Mei 2023 haijatimizwa, majeshi yake yataendelea kuhudumu katika eneo hilo kwa sasa. Na hii ni kwa mujibu wa Millard Ayo. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.